Ana mambo vipi mtazamaji wa Bio Media, karibu tena mwanafamilia, karibu sana katika kuangazia yale makubwa ya kihabari ambayo ameweza kugonga vichwa vya habari. Jina langu mimi ni Official Rose D na ni mhabarishaji kupitia channel yetu ya Bio Media. Kama bado hujaanza kutufuatilia, nikwambie karibu sana mwanafamilia, karibu sana uweze kutufuatilia. Subscribe kama bado, na utakuwa mtu wa kwanza kupata notification pale ambako Biomedia itakuwa imeposti. Endelea kumhabarisha mwingine kwa kushare ili aweze kutazama pia habari mbalimbali. Leo tunaangazia taarifa ambako bidada Mange amemjibu Nandy mara tu baada ya kufunguka kuwa yeye ana pesa nyingi sana, hawezi kuolewa na mtu asiyempenda zaidi ya mumewe Billnass anamtosha. Bana, inaonekana Mange hajapenda. Anyways, imekuwa ni story ambayo inatikisa mitandao ya kijamii right now, ndoa ya bwana mkubwa Billnass pamoja na Nandy. Nadhani unafahamu mtazamaji wa Biomedia kwamba Nandy na Billnass bana, siku kadhaa ambazo zimeweza kupita waliripotiwa kwamba wameachana, lakini mbaya zaidi walilambana block mjini Instagram, na mara tu baada ya taarifa za kuachana kwao, kikweli mashabiki zao walihoji na kutaka kufahamu pengine nini sababu ya kuachana kwao, mbona imekuwa ghafla sana. Bana, bidada Mange pamoja na bidada Maimartha waliweza kujibu mashabiki kwa kutoboa siri kwamba sababu ya kuachana kwao ulisababishwa na wivu wa kimapenzi, kwa maana ya kwamba Nandy bana alifuma SMS za mapenzi kwenye simu ya Billnass. Tena SMS zenyewe ni za mwanadada Yami ambaye aliwahi kufanya kazi na Nandy. Mashabiki waliamini hii siri ambayo iliweza kutolewa na Mange pamoja na Maimartha, kwa maana kwamba Nandy mwenyewe aliwahi kusema kuwa yeye na mumewe Billnass huwa wanatumia simu moja, kwa maana wanashare simu, jambo ambalo linapelekea SMS hizo kuonwa na Nandy mpaka kuamua kumblock Billnass na kumpotezea mazima. Ni kama wiki hivi tu imepita, mara tu baada ya maneno hayo na uvumi huo mitandaoni, Billnass alibuka na kujibu kwamba ni uongo, hawajaachana, watu wapuuze bana taarifa hizo. Lakini mashabiki pia waligoma kupuuza, maana Nandy aliblock kweli Billnass. Sasa watapuuza vipi wakati kila kitu kinajionyesha hadharani kwamba kaachwa? Tena mpaka yeye pia aliamua tu kumunfollow Nandy. Sasa uongo uko wapi? Kama ni uongo, kwa nini wameblokiana sasa? So kila mmoja alimunfollow mwenzake. Baada ya muda kidogo, Nandy naye alijibu akisema kuwa hawajaachana, lakini mashabiki bado hawakuamini, maana hata Nandy pia tunaona aliweza kufuta picha zote ambazo aliwahi kupiga na Billnass hadi zile za harusi yao unaambiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuaminisha mashabiki kwamba hawajaachana. Ikabidi wakae kimya tu kama siku 5 hivi. Sasa jana bana Nandy kupitia Snapchat ukurasa wake aliweza kufunguka mazito sana kwa kudai kwamba yeye hawezi kuolewa na mtu mwingine asiyempenda, kwa maana Billnass ndo mwanaume wa maisha yake, hata iweje hawezi kumwacha, maana pia haoni sababu yoyote ile ya kuwa na mwanaume mwingine, maana yeye ni mwanamke mwenye pesa nyingi sana, amemchagua Billnass kuwa naye kwenye maisha yake yote. Sasa mara tu baada ya Nandy kuongea hayo, bidada Mange bana kupitia Mange Kimambi aliweza kujibu kwa kuambia kuwa Nandy ni mnafiki. Ukiachana na ile kwa vile Billnass maisha yake yanategemea uwepo wa Nandy, amemwomba msamaha, and of course Nandy alimpenda sana Billnass, kwa hiyo amemsamehe, lakini ukweli ni kwamba bana waligombana, waliblokiana kabisa, na hii sio mara ya kwanza. Mara kadhaa pia wamekuwa wakigombana na kusameheana. Kwa madai ya Mange ni kwamba Billnass hajatulia bado, ana tamaa na ulimbukeni pia na wanawake. Amekuwa na wanawake wengi sana, lakini pia akawa na mwanamke mwenzake na Nandy, na anaambiwa kwa hiyo anakasirika. Nandy anakasirika pale ambako Billnass anakuwa na watu wengine, hivyo anamwacha, lakini anaomba msamaha na kusamehe. So Mange bana anamaliza kwa kusema kwamba Nandy ni mnafiki. Ukweli ni kwamba waligombana na Billnass. Sema tu Billnass kaomba msamaha, kasamehewa, ila asiwadanganye mashabiki zake kwamba eti hawakuachana. Ni uongo bana, waliachana. Isingekuwa rahisi kumblock kama wangekuwa hawajaachana. Ni kweli waliachana ama hawakuachana? Nini maoni yako juu ya hili mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia? Unaamini ilikuwa kiki tu Nandy na Billnass au Mange anavyodai kwamba waliachana kweli? Mtuandikie komenti yako chini hapo, alafu tutaangazia komenti yako next video. Hope umeweza kuenjoy Mwanzo mpaka tamati. Endelea kuwa nasi kwa wakati mwingine katika kuhabarika. Karibu usubscribe, ugusa alama kengele, ushare, like, ucomment, itakuwa inapendeza. Mimi ni Official Rose D katika hila Nandy pamoja na Mange. Mimi sina la ziada, uwe na wakati mwema mtazamaji.